Kwingineko, mwanafunzi wa taasisi ya kiufundi ya Turkana College, Jacqueline Ewalan, aliyeuliwa kwa kupigwa risasi na majangili kwenye eneo la Kaakongu, Turkana Kusini wiki 2 zilizopita, amezikwa nyumbani kwao kwenye kijiji cha Napetet mjini Lodwar. Wengi walimtaja kuwa mwanafunzi aliyekuwa na bidii shuleni. Mwanahabari wetu wa Turkana, Mike Ekutan, alihudhuria mazishi hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka Lodwar.
Huzuni ilitanda katika kijiji hiki cha Napetet wakati wa mazishi ya mwanafunzi Jacqueline Ewalan aliyeuliwa kwa kupigwa risasi akiwa anampeleka mamaye katika hospitali ya rufaa ya Eldoret kupata matibabu. Wengi wamemuomboleza kwa kumpa sifa sufufu.
In death, we do the same. It broken our heart to lose you. You did not go alone, for part of us went with you. That day that God called you home, you left us in peaceful memories.
Jacqueline never lost her capacity to smile and laugh. She will inspire others with her warmth and kindness. Her energy and commitment to others, and especially for YCS and CU matters, Jackie always devoted herself.
Viongozi wa wanafunzi wakijiuliza maswali mengi wakisema kuwa je, operesheni ya kiusalama ya awamu ya pili kwa nini haijazaa matunda licha ya wanajeshi kushirikishwa?
Tunaweza kaa hivi tuseme ya kwamba be serikali inafanya kazi, hatutuachie serikali. My friend, it will take long. It will take long.
Hatuwezi kila siku wanafunzi wanauawa kwa barabara. Juzi tumempoteza mwanafunzi wa Kainuk Mixed Secondary School. Imagine msichana mdogo tunampoteza na hakuna hatua serikali inachukua. Ni kwa nini?
Viongozi wa kisiasa wakimlaumu waziri wa usalama wa masuala ya ndani ya nchi Kithure Kindiki kwa kusalia kimya kuhusu mauaji ya kila mara.
Wakati operation ilikuwa hakuna, watu hawakukufa kama saa hii. Walikuwa wezi ya mifugo tu, majambazi ya kawaida, mwizi Mturukana na mwizi Mpokot. Saa hii kwa nini siku ile Kindiki alisema ni operation, ndio magari ikaanza kupigwa? Operation iko namna gani Kindiki? Operation inakuja kwetu ni operation ya mafuta ama ni operation gani?
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai vilevile alihudhuria mazishi hayo huku akionekana mwenye majonzi kuhusu kifo cha Jacqueline.
Kifo cha huyu mtoto kwangu ni painful. I don't have to appear here ile ionekane kwamba ni painful. It is very painful. Na mimi ajenda yangu, mwenye aliua huyu mtoto ni nani? Anatoka wapi? Alikuwa anashika nini? Silaha gani?
Mike Ekutan, Napetet, Turkana ya Kati.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha kilele cha taarifa za KTN Leo Wikendi jioni ya leo, na mimi sina budi kulikunja jamvi la taarifa za KTN Leo Wikendi jioni ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Damian Evans amekuwa